Sasa tutasonga kwa leseni ya 4 sura ya 9. Tutaongea kuhusu jana, leo na kesho. Kwa Kiingereza jana ni yesterday, leo ni today, kesho ni tomorrow. Haya. Kwa Kifaransa hiyo ni aujourd'hui. Wacha tuandike siku tatu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tuseme leo ni Jumanne, leo. Jana itakuwa ni lini? Tutaangalia ile siku inakuja kabla ya Jumatatu, alafu hiyo ni jana. Ile siku inakuja baada ya Jumanne ndio inakuwa kesho. Kwa hivyo hapa tunaangalia ni ile siku inakuja kabla ya. Kwa hivyo jana ni kabla ya leo. Jana halafu leo. Haya, leo siku inayofuatilia kesho. Haya, tufanye mfano ingine. Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Tuseme leo ni Jumatatu. Inamaanisha jana ilikuwa lini? Na jana ilikuwa Jumapili. Kesho ni Jumanne. Na hiyo inafanyika hivyo. Wacha tufanye zoezi. Kuna maandishi, okay. Sawa sawa. Leo ni Jumamosi. Kuna jua. Nitaenda kuendesha kusoma kitabu. Kesho itakuwa Jumapili. Leo ni Jumamosi. Nitaenda kuendesha baiskeli. Jana ilikuwa Ijumaa, nilienda kusoma kitabu. Kesho itakuwa Jumapili. Nitakuwa nyumbani nikitazama. Hawa tuseme hii ni televisheni. Kuna papa kwa televisheni. Papa ni shark kwa Kiingereza. Basi hapo kutakuwa na siku saba. Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Ijumaa. Jana ilikuwa Ijumaa. Ijumaa nini ilifanyika? Kitabu. Shuleni. Alisoma kitabu shuleni. Jumamosi, baiskeli. Jumapili, televisheni. Upapa wa pili ajichoreka vizuri. Na ni hivyo. Hiyo lesson imeishia hapo. Asanteni.